Na ndiyo maana Biblia inasema enyi waume muishi na wake zenu kimaombi. Biblia inasema hivyo. Enyi waume muishi na wake zenu kwa kuwaombea. Inasema hivyo. Inasema hivi, hapana, inasema enyi waume muishi na wake zenu kwa akili. Ukileta maombi kuishi na mwanamke unakwama. Eti mume wangu umelalamika sana, piga magoti nikuombee. Mke wangu unalalamika sana, alafu unaanza rikapa shapa lendoro shakapa, roho ya upole ingia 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 ingia. Eti roho ya uaminifu, oh haleluya, asante, oh yes yes yes. Utachemka kwa akili. Maana yako mwangalie mwanamke, hii hasira yake leo inatafutwa na imeletwa na nini? Imeletwa na nini? Kwa akili ujue kwamba hii hasira iliyoletwa hii, hebu acha niende dukani nikamnunulie saa moja matata sana, halafu nione itakavyokuwa. Unaenda dukani unabaini inawezekana jirani yake anavaa sana, jirani yake yeye anajiona mnyonge, lakini hawezi kukwambia. Mahasira sasa yanayopoka yale. Kwa hiyo unapotoka pale unaangalia kwa akili, hivi mwanamke anapiga kelele, usimkabe nini? Angalia angalia, unasema hebu ngoja nitoke. Unatoka pale unapiga kanga zako hapo, vitenge vyako hapo, nini na nini, kanga, vitenge, saa, iPhone, nini nini. Nasema kama una uwezo wa iPhone, kama sio iPhone, Tecno nini, hata Tecno unakuja umebeba mzigo, unamwambia baby, baby fumba macho, baby, baby fumba macho. Una akili, akili sio maombi, akili sio maombi, akili. Maombi hayo tunayofanya ya siku 40 sio ya kuishi na mke. Mke huwezi kuishi naye kwa maombi. Mke ni nini? Masala, akili. Akili. Baby fumba macho, baby nina surprise. Baby fumba macho. Mwanamke anapenda vitu kama hivyo, anafumba macho. Weka mkono baby, unamwekea iPhone. Fungua macho. Wow! Lakini wewe unajua tu alikuwa amenuna, nampa matibabu ya kununa kwake. Akili. Unamwambia fumba macho tena baby, tena fumba macho. Anafumba tena, unamwekea mkononi pale kanga, kitenge, chain, viatu, wigi nzuri lenye nywele za Wahindi. Live hapo anapokea. Fungua macho, utashangaa amekurukia I love you baby. Utashangaa. Hapo mtatulia kwa muda tena, mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, sio kwamba ndio umetibu mara ya mwisho. Matibabu yanaendelea. Dokta anaendelea na nini? Mnakwenda miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano. Ameenda kwenye harusi, si kwenye sote, kwa amealikwa, wenzake wana vitu fulani fulani, anakuja tena yuko na wewe, unakuwa unamwangalia tu, huyu nini, huyu nini, yuko kwa akili. Na unasubiri sana mpaka anaingia kwenye negativity, unakuwa na balance balance, leo leo imekuwaje, unakuwa na balance kwa akili. Mwanaume ana akili ya kuishi na mkeo, sio maombi. Ndio maana unaona maaskofu wanaachana na wake zao. Eti baba askofu, mke wangu tulia, hebu piga magoti niikemee roho iliyo ndani yako. Anaanza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, roho ya madeni. Kwa sababu gani? Mke wake ameingia kwenye sakosi, amekopa na sakosi 7. Lazima uelewe huyu mama kinamsumbua nini, umwendeleze. Mwanamke kama ulimuoa ana status fulani ya maisha na bado mmeishi naye miaka 10 kwenye ndoa, ana status hiyo hiyo ya chini, wewe mwanaume ni failure. Nirudie tena, kama ulimuoa mwanamke ana status ya chini, vaa yake, mafuta yake, nywele zake, vitu vyake vilikuwa vya aina fulani, vya mwanuzi, vya liwale, ndiyo amevaa lakini kiliwale.
Amevaa lakini kama mtu wa Sengerema Iponya Makalai. Amevaa lakini kama mtu anatokea Mwanarumango. Wewe kazi yako kama mwanaume ni kuanza kumuinua. Unaanza kumuondolea ile hali ya mbuga. Hiyo hali ya mbuga aliyotoka nayo unaanza kumleta. Na akiwa na hali ya mbuga, pigeni picha. Utakuja kumuonyesha baadaye. Unamuonyesha baby, unaona tulikotoka baby. Atajiona makatambuga aliyokuwa amevaa na miwani aliyokuwa amevaa na makanga aliyokuwa amevaa na gauni aliyokuwa amevaa na wigi aliyokuwa amevaa miaka 10 iliyopita, anajiona leo anaendesha gari Starlet. Unamwambia baby, umetoka mbali sana, uko mbali. Unamkemea bila yeye kujua kwamba unamkemea. Mwanamke ukimwambia kwamba hebu kaa hapa nikufundishe, umekosea. Hebu kaa hapa nikufundishe, unifundishe mimi? Tunalala na wewe pamoja, tunaamka, unifundishe nini? Mwanamke anaamini kwamba kwa sababu mnalala wote, mnaamka wote, hata kama ungekuwa rais, wote mko sawa. Lazima mwambie mwanamke, mke wangu, kuna jambo nataka tujifunze. Tufanye nini? Tujifunze. Yaani hata mimi mwenyewe nimeliona, tujifunze baby. Unaonaje? Hey, hey, hey. Ukimwambia nikufundishe, anakuambia wewe acha zako hizo. Mwangalie mwenzako, mwambie tujifunze. Hiyo ndio nini? Akili. Na ndio maana ni muhimu wanaume kupata semina za wanaume kabisa, kwamba mwanaume akili ya kuishi na mkeo kabisa kabisa. Mimi nimeona mambo mengi sana. Mimi nilikuwa mchungaji kule Musoma Tarime Mikumi miaka mingi iliyopita. Mwanamke mmoja anapigwa na mumeo kila siku. Kila siku. Anarudi, anakuja kanisani, analia. Nikasema huyu mwanamke ninahisi mume wake akija amelewa, akimjibu naye anamjibu. Mimi nikahisi. Nikamwambia mama, nikupe maji ya baraka. Lakini hakuna maji ya baraka kimsingi. Nikachukua maji nikasema kwa jina la Yesu, maji haya yawe muujiza kwako kwa jina la Yesu. Nikamwambia ukisikia mumeo tu amekuja usiku amechelewa, yachukue maji yaweke mdomoni, usiyateme wala usiyameze. Uwe nayo mdomoni mpaka mwanaume anaingia. Hata kama mwanaume akisema nini, mama usiyateme wala usiyameze. Lakini lengo langu mimi nimzuie kuongea. Aliposikia mama yake, hey, akimbia kwenye maji ya baraka kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, akayanywa mdomoni. Mwanaume anaingia, pumbavu mwanamke, pumbavu. Kumbe siku zingine mwanamke huwa anamjibu. Leo si ana maji ya baba askofu. Na nimemwambia utapata laana kama ukiyatapika au ukiyameza, utalaaniwa. Yuko na maji yake tu. Anawaza moyoni, ningesikia kuwa na maji ningemtukana. Mpaka mwanaume akalala. Ndio akatema maji. Kesho asubuhi kwa nyumbani kwangu, baba askofu, yale maji ni kiboko. Yaani hajanipiga kabisa, ameongea ongea akaenda kulala. Yale maji ni kiboko, nikamwambia yatumie. Wiki nzima hapigwi, nikamfundisha sasa, unapigwa kwa sababu mumeo akikuongelesha huwa unamjibu shenzi shenzi na wewe, mbwa mbwa mwenyewe, paka paka mwenyewe, kunguni kunguni mkubwa. Biblia inasema jibu la upole hutuliza nini? Hasira. Lakini huwezi kumjibu kwa upole mtu anayekutukania mama yako au baba yako, na wewe utalopoka. Dawa ni maji ya baraka. Ndiyo nikamfundisha sasa huyo mama akajua anapigwa kwa sababu anazungumza. Haya, tuendelee na somo letu. Kama unanielewa punga mkono, sema haleluya. Sawa sawa. Kwa hiyo mwanamke wakatimuliwa kwenye bustani ya Edeni, wako uchi, wakatafuta majani wajifunike kuficha uchi.
Ikifika saa 8 jua linapiga, majani yanakauka. Wakaondoka. Ina maana ule aliyokuwa ameibiwa Adamu, ameibiwa utawala, kwa sababu Adamu ndiye alipewa mandate ya kutawala dunia, ameibiwa utawala. Kwa hiyo shetani akauchukua utawala wa dunia, na ndiyo maana shetani anaitwa mungu wa dunia hii. Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 4, ambao ndani yao mungu wa dunia hii. Shetani anaitwa mungu wa dunia. Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu wa mbingu na nchi, lakini shetani ni mungu wa dunia. Aliupata wapi umungu wa dunia? Alimwibia Adamu. Sisi wote ni wazao wa nani? Wa Adamu. Akiibiwa baba yako, na wewe umefanya nini? Umeibiwa. Na ndiyo sababu mkiwa nyumbani mmelala, alafu akaja mwizi akaiba TV ya nyumbani, hajamuibia baba yako. Tumeibiwa nini? TV. Kwa na sisi tukaibiwa utawala. Ulikuwa asili ya Adamu. Lusifa akauchukua utawala. Ndiyo maana Lusifa alipomtokea Yesu alipokuwa anaomba, Lusifa akamwambia, akampandisha juu ya mlima, akamwambia ukiniabudu tu tawala za dunia nitakupa, maana ni za kwangu, nimepewa. Amepewa na nani? Amepewa na Adamu. Adamu alipewa na Mungu, Adamu alipewa na Mungu, Adamu akampa shetani. Mali ya kuibiwa inafanya kazi sawasawa hata kwa aliyeiba. Umenielewa? Mtu akikuibia TV akaenda naye nyumbani, inawaka vizuri tu kama ilivyokuwa inawaka nyumbani kwako. Umenisikia? Mtu akikuibia simu akaenda naye nyumbani, akikuibia redio inakamata mawimbi sawasawa tu. Tumeibiwa na kilichoibiwa kinafanya kazi sawasawa tu. Sikiliza vizuri sana, then utakuja kunielewa baadaye. Ukimwibia mtu 100,000, ulipoiba ukaweka mfukoni, hajakuona, ukaendelea, unahesabu hautahesabu? Unaingiza kwenye mifuko ya mtu, unachukua, alafu ukiiba ukienda unahesabu hautahesabu? Je, ukiokota hela 100,000 unahesabu hautahesabu? Unahesabu ya nini na sio ya kwako? Ukichukua unaimiliki wewe na umeiba, lakini unapokuwa unatembea, akikuibia mtu mwingine mnapigana mpigani? Unamwambia leta hela yangu, siwezi kukubali unyang'anye haki yangu, leta haki yangu hapa, na unampeleka polisi. Polisi wangekuwa na uwezo wa kufuatia na wewe umeitoa wapi, ungekuwa na wewe mwizi tu. Ndivyo Ibilisi alivyotuibia sisi miliki ya dunia, akawa nayo, inaendelea kufanya kazi sawa sawa kama ilivyokuwa inafanya kazi kwa Adamu na Eva. Umenielewa? Alipoibiwa baba yetu Adamu, tumeibiwa na sisi. Umenielewa? Umenielewa? Sasa hebu sema yeye. Baada ya kuwa ameiba miliki za dunia, amemwibia Adamu, shetani ni mungu wa dunia hii. Na mungu wa dunia hii kama mtawala wa dunia hatawali peke yake. Shetani ana wasaidizi wake. Na ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya wafalme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Yaani kwenye kila shetani ndiyo mungu wa dunia, lakini kwenye kila nchi ameweka mfalme wa giza anayemiliki anga. Tanzania yuko mfalme wa giza anayemiliki anga la Tanzania. Kenya yuko mfalme wa giza anayemiliki anga la Kenya. Uganda yuko mfalme wa giza anayemiliki anga la Uganda. Rwanda pia, Malawi pia. Kila taifa kwenye ulimwengu wa roho linaye mfalme wa giza anayemiliki anga kwa niaba ya Lusifa. Sema amen kama umenielewa. Sema amen kama umenielewa. Haya nayokuambia mimi nimeshawahi kuyaona kwa macho. Mimi ni mhubiri ambaye tangu nimehubiri msisitizo wangu haujawa fedha, kwa sababu kuna kitu zaidi ya fedha. Kuna kitu zaidi ya fedha. Kuna kitu zaidi ya mali. Mimi nataka ufunguke. Na mimi sikufundishi unitegemee mimi, nakupa akili ya maneno ya Mungu Ili ukiwa peke yako uweze kujitetea wewe mwenyewe. Sema amen. Sasa tupige hatua. Kwa hiyo sasa shetani anawagawia wakuu wake. Kwa kila nchi ina mkuu wake kwenye ulimwengu wa roho anayemiliki nchi kwenye anga kwa niaba ya Lucifer. Tuliangalia hayo kwenye maandiko haya yote, tumeshaangalia andiko kwa andiko. Kuna mkuu wa anga la Uajemi. Uajemi ni nchi ya Iran. Kuna mkuu wa Uyunani, tumeona Uyunani ni Giriki. Kuna mkuu wa Tiro, Tiro tuliangalia ni Lebanoni. Kuna mkuu wa Babeli, Babeli tuliangalia ni Iraki. Na kuna wakuu wa nchi mbalimbali ambao wamewekwa na Lucifer kumonita ile nchi, na ndio maana kila nchi ina mtazamo tofauti na nchi nyingine. Kwa hiyo huyo mkuu wa anga ni mfalme wa giza anayemiliki nchi kwenye ulimwengu wa roho. Unakuta nchi ina tabia fulani fulani, kila nchi ni tofauti na nchi zingine. Umenielewa? Umenielewa? Kuna nchi nyingine watu wajinga tu, unakuta wanashabikia ujinga. Aina ya mkuu wa anga kwenye ulimwengu wa roho ndiye anayetegemea nchi itakuwa namna gani. Sikiliza vizuri, unanisikia? Unanisikia? Kwa hiyo there are spiritual powers behind every authority of every country. Nisikize vizuri. Kwa hiyo ile mamlaka ya kiroho iliyo kwenye ulimwengu wa roho kwenye nchi ndiyo inaongoza mamlaka ya kimwili iliyo katika mwili. Whether ukubali au ulale upige kelele, that's it. Hakuna mtu, ndio maana nikakwambia sasa, hakuna mtu anaweza akashika mamlaka yote duniani bila kuwekwa na mamlaka ya rohoni. Hakuna mtu. Kwa hiyo tumeona kuna falme, mamlaka, wakuu wa giza. Falme ni yule mtawala anayemiliki nchi. Mamlaka ni wale watawala wa giza wanaomiliki kama mikoa. Wakuu wa giza ni wale watawala wanaomiliki kama wilaya. Majeshi ya pepo wabaya mpaka kule tarafa wapi. Hakuna eneo kwenye ulimwengu wa roho ambao liko peke yake, yote yanamilikiwa. Unanisikia? Na ndio maana shetani sasa anadiriki kujiita Mungu wa dunia hii, na ndio maana watu wa mambo ya hovyo hovyo kwenye nchi wanakubalika. Wewe ukinyoka hivi, wewe ukileta shindano la Miss Tanzania, watu wanatembea wako uchi, ukauliza watu wakuchangie, wote wanakuchangia. Wewe pitisha mchango wa msikiti au mchango wa kanisa kama utapata. Wale wanaopanda kwenda juu ni wale watu wa hovyo hovyo hivyo, kwa sababu mamlaka za rohoni zinawataka wale. Unakuta mtu wa hovyo, mtu mwizi, mtu wa ajabu, mtu hana tabia njema, yeye ndiye anapanda. Safari hii tunakushusha kwa jina la Yesu. Piga kelele, shuka! Sema tena, shuka! Utashuka. Hatashuka Tanzania tu, atashuka Kenya, atashuka Uganda, atashuka Rwanda. Kwenye ulimwengu wa roho tunashusha kila mamlaka ya giza inayomiliki anga na tunaweka mamlaka takatifu ya malaika Mikaeli imiliki maanga ya Afrika kwa jina la Yesu. Rakapasetekeshita. Haleluya. Sasa nataka kumaliza, tupate muda wa kuomba. Kwa hiyo sasa kuna mamlaka zinazomiliki mikoa kwenye ulimwengu wa roho kabisa, na ndio maana mikoa kwa mfano ya Tanzania, kila mkoa una tabia yake. Nenda Morogoro, mnaweza kubishana na mtu wa Morogoro kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nenda Kigoma, mtu wa Kigoma atakwambia endeleeni kubishana naye, mimi nakwenda kanisani, nikirudi tunaendelea naye. Nenda kule Upareni uone kama ikianguka hela, mtu anaangusha mkasa anasema ni yangu hiyo mamangu wewe. Nenda Uchagani. Kwa hiyo kila mkoa una vitu vyake. Nenda kule Uheheni, hujamkosea mtu kishajitundika tayari. Yaani kila mikoa ina kulingana, usifikiri mila yao, mamlaka ya rohoni ikoje hapo. Kwa hiyo huyu sasa anayemiliki taifa kwenye ulimwengu wa roho ndiye anaitwa mwenye nguvu wa taifa hilo. Hebu sema mwenye nguvu wa taifa hilo. Rudia tena. Rudia hiyo. Taka nisikie sauti pamoja na njia yako, sema kwa sauti. Mwenye nguvu wa taifa hilo ndiye anayemiliki kwenye anga.
Umenisikia eh? Na ili mtu yoyote awe kiongozi kwenye nchi hiyo, lazima ashirikiane na mwenye nguvu wa kiroho anayemiliki taifa hilo kwa kutoa kafara, kwa kuita waganga wa kienyeji, kwa kufukiza, kwa kubeba kuku, kwa kuchinja. Sisi hatuchinji. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani miaka 2000 iliyopita ndiyo kafara yetu. Ndiyo maana unaweza kuona, sikiliza vizuri, mimi nakupa mambo hapa, siangalii sura ya mtu. Mimi ni mjumbe wa Yesu Kristo, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde itajazwa na kila kilima kitashushwa, na njia iliyopinda itanyoshwa, na palipopotoka atapasawazisha. Haleluya! Rakapasitish. Tuendelee kidogo. Kwa hiyo lazima ashirikiane na hiyo mamlaka ya rohoni, lazima. Usiposhirikiana nayo inakutoa. Sikiliza vizuri. Shetani sasa ni mungu wa dunia. Ile mamlaka ya rohoni inakaa angani. Sasa yule kiongozi wa mwilini ikimpenda sana, akawa mtoa kafara mzuri, akawa mtu wa hovyo mzuri, akawa mtenda mambo ya kishetani mzuri, ile mamlaka ya rohoni ya juu angani inahama kutoka angani, inaishi ndani yake. Yeye anakuwa sehemu ya ule ushetani, sehemu moja. Ndiyo maana tulisoma yule mkuu wa Babeli.